Mbona unakunywa maziwa?
Naongeza afya. Halafu unajua maziwa yangu ni yako, si ya watoto. Sasa naongeza stock.
Baba nauliza watoto wapo? Wapo? Tupo. Mko tunajisomea.
Soma, soma, soma.
Kumbe hawajisomei, wanakwepa makofi, wanakwepa. Yaani mle ndani wanakula vibao havina utaratibu. Kufokewa fokewa, yani hawasikii raha. Unakuta kitoto kinatamani kikakae kwa mjomba, kikakae kwa shangazi kuliko nyumbani kwao.
Huku kwetu kifua kumbuka kuvilinda.
Mimi naenda kwa anti, wewe kaa hapana kwa anti. Maana naona kule ndo anaona upendo, anakumbatiwa.
Oh yeah.
Hapa nyumbani hakuna furaha. Ni maneno ya maumivu tu kila wakati.
I do not like children.
I hate kids.
Akichelewesha kidogo, yani ndio basi. Mtoto asivunje kagrasi, anapigwa. Aliyekwambia hivyo vyombo umeweka humo ndani ni vya milele nani? Sasa kama vyombo haviharibiki dukani wanaleta vya nini? Unajua wenzetu wazungu, labda kwa sababu wenzetu walisha tutangulia. Kila kitu kina muda wa kukaa ndani.
Oh yes.
Yaani akinunua kina expire date. Hivi viti nitakalia mpaka mwaka fulani. Sisi mpaka makochi mpaka panya waingie humo.
Oh my God.
Unalalia kagodoro mpaka kanaenda kukutana na chaga na zile mbao za chini. Unajifunika ka blanketi mpaka rangi na pauka, mpaka wakikuuliza hii blanketi ilikuwa la rangi gani, unasema mimi mwenyewe sikumbuki. Labda niangalie picha ya zamani. Yaani unatumia kiatu mpaka kinakaa upande.
Allah. Allah.
Saa nyingine ndio watoto wanatupa challenge. Wanasema baba, hii redio muda umeisha. Pwa! Haka ka TV muda wako umeenda, chu kamechomeka. Tena vingine wanakupa challenge. Vyombo vingi ulivyoanza navyo vilikuwa wakati wa harusi. Walikuletea zawadi, wakakutolea, wakafanya nini. Sasa vitoto vinasema umetumia vyombo vya watu ya tosha, kanunue vya kwako.
Mbona unakunywa maziwa?
Naongeza afya. Halafu unajua maziwa yangu ni yako, si ya watoto. Sasa naongeza stock.
What's your type?
Type.
Bado unapenda tall, dark and handsome ni nini?
Ama hakuna cha tall, dark and handsome. Kenya sasa tunapenda mwanaume hata asipokuwa na kichwa na ako na pesa, hiyo ndio tunataka. Sasa hii maisha ni fupi kama iloji ya chokora. Mambo ya kuvumilia mtu mnaomoka unakufa mapema, no. Sasa hii mambo ya handsome and doll and tall ama sijui dark. Tumeachia watoto high school wamalize shule wakuja wapende pende hiyo handsome. Sisi sasa hii tunapenda mwanaume na pesa yake jinsi alivyo.
Bali bado moja shigana pesa shigana si unajua.
Hakuna mwanamke apendi pesa. Ukiona unaoa mwanamke mwenye anapendi pesa, huyo kweli ni mvivu kwa maisha.
Really?
Juu usipopenda pesa utakuwaje na bidii ya kutafuta? Na mwanamke tu lazima apewe pesa juu ni kiumbe dhaifu. Ndio maana Judas aliturepresent kwa Bible. Aliona hapa kimeumana akauza boss.
Oh my God.
Chesang za yako wapi?
Woi, kipenzi cha moyo sijui yako wapi. Lakini nilipata miss call yake juzi iliniuma hadi kwa pulmonary hatari.
Pulmonary?
Hatari. Yaani na vile anajua kunispoil. Nilipata miss call, nilikuwa karibu mara 15.
I'm so sorry, I'm so sorry. I'm so sorry.
Mpaka nikapigia dereva wake. Ambia mheshimiwa Nicole, nikapigia pia, ambia Nicole.
Aku call back.
Haja call back. But najua atanitafuta, wewe hawezi niachilia.
Na wewe mtu unavaa saburia kwa kichwa.
Matajiri mbinguni hamtaingia, na mkiingia tutawatoa. Tutawatoa.
Sijui kama mama yako yuko karibu na wewe. Nitakutumia kitu hutaamini macho yako. Wewe mtu unavaa safuria, nimesikia ni mwanamke. Please stop that. Stop that, utafute mwingine. Ala sio kile kitakupata Hautaamini macho yako. Hizo pesa unapata kwa TikTok, hizo hizo tu ndio zitakupeleka.
Kusonga ni kwenda gothi, tunasonga kuliko nduthi.
Kwa nini huwezi kuheshimu mtumishi wa Mungu? Si ucheze na watu wengine. Kama kuna mtu karibu anajua hiyo mtu, umwambie uache.
Hold it, hold it.
Na kama si government, mimi ningekukujia mwenyewe, mama yako angalia the same day. Kama si government, mimi nikukujia mimi mwenyewe siku hiyo hiyo ugara mochari.
Jesus Christ.
Kwa hivyo nimekuambia tu before, sitaki kukuitia Mungu, lakini tukiedaeda hivyo mnacheza, utaona tu utakuwa kwa breaking news. Tulikuwa na Karembe Dile na wengine wengi King Kaka.
Shigana, pesa shigana, si unajua.
Ulisikia story hizo? Wewe wacha, tafuta pesa kwa njia ingine. Kama unamjua huyo mtu, enda umwambie, na kama hata nyamaza, hata wacha hizo sarakasi, I'll come to you spiritually.
Msichana anaona kama sijaolewa I am not complete. Kama sina mwanaume maisha yangu hayajakamilika. Who said so? In which scripture? In which Bible? You were not just created for the kitchen and the bedroom.
Oh yeah.
Nowadays wanawake wanakuwa marais wako Ikulu.
Oh yeah.
Tumekosa ndoa tukawe marais. Tumekosa ndoa twende China tufanye biashara.
Shikura ukangangware mashughuli za don.
Tumekosa ndoa tuwe wachungaji kama kina Pastor Rose. What is wrong? Kuna vitu vingi vya kufanya.
Oh yes.
The Bible says it is not sin to get married. It is something good.
Oh yeah.
And even the Bible says two are better than one. Lakini the fact is, as long as you get married, you will have trouble. Trouble. And this kind of trouble is double trouble. Because your own trouble plus his trouble. Biblia inasema, and the two shall become one.
Oh yeah.
Biblia haisemi and the two shall be one. Uh-uh.
So sorry, I'm so sorry.
Inasema shall become. Become ni present continuous tense.
Oh yeah.
Manake ni process. Haitokei siku moja. Alafu kuna kasichana hapa eti kanashindwa kuja kanisani kwa sababu akajaolewa. Tutakupiga.
Really?
Tutakuchapa.